Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ujambo ndugu mtazamaji ambao unatazama Al Layla TV kwa muda kama na huu, karibu kwenye kipindi chetu cha mahojiano ambao leo tumetembelewa na kiongozi makamu ambaye ni Kabura Abedi kutokea kwenye Al Layla TV, kiongozi makamu. Naam. Kwa siku ya leo tumeweza kumpata kiongozi na tutamuoji mambo kadhaa ambayo tunataka kufahamu, tutajua baadaye kwenye kipindi chetu. Ila kabla sijaanza ama kabla tujaanza kipindi, na kuomba mtazamaji ambao unatazama Al Layla TV, kama hujapata fursa ya kusubscribe kwenye channel yetu ama kulike na kucomment, basi tunakuomba ingia kwenye YouTube, andika Al Layla TV, subscribe na usisahauliki kutumia wengine ndugu zetu Waislamu. Naam, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tuna Sheikh kiongozi makamu ambaye ni Kabura Abedi. Tuna maswali tutakayomuuliza kwa siku ya leo. Naam, karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Yes. Naam, swali langu ni hili kiongozi. Nilitaka kufahamu ama tumetaka kufahamu, ajili sio mimi mwenyewe na wasikilizaji wanatutazama pale wanatusikia nao wametaka kufahamu nini mipangilio mnayo kuhusikana na channel yenu ya Al Layla TV na Waislamu wote duniani, niseme hivyo yani.
Naam, swali lako ni lizuri kabisa. Jambo la msingi ambalo tunalo, ima jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na kutembelea misikiti na kuweza kuwasaidiza labda misafu, kuwasaidiza tapii, kuwasaidiza kama kuna maji wanakosa bili tuweze kulipa, sawa, na shida zingine za msikitini. Daima jambo la pili ni kuhusiana na mama wa yatima, kuweza kuwakidhi kidogo kwa kile ambacho tajaliwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuwaliwaza. Na jambo la tatu, matoto ya yatima pia kuweza kuwatizama pamoja na mama wajane. Na jambo lingine ni kuhusiana na watu ambao wako jela, wamefungwa, hawana msaada wowote mle ndani. Lazima tuwasaidize mavazi, tuwasaidize mlo, waweze kupata vyakula, na ima madrasa za Kiislamu pia kuweza kusaidiza vitabu na kuwalipa walimu wale ambao kidogo mshahara wao upo chini, kwa sababu ya kuweza kuinua jamii ya Kiislamu. Hizo ndio ratiba zetu katika kuweza kusaidia jamii nzima ya Kiislamu na ndio mipango yetu zaidi.
Naam, asante sana. Nimefurahi sana kusikia mipangilio ambayo mnapanga kuhusikana na Al Layla TV. Ni mipango mizuri sana na Mwenyezi Mungu awajalie iende kutimia. Naam, ndugu mtazamaji, umesikia mipango Al Layla TV nayo kuhusikana na Waislamu wote duniani. Naam, hii ni fursa yako sasa wewe kufuatilia sana Al Layla TV. Kabla tujamaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, acha tumwalike kiongozi aseme neno la mwisho ama akwambie neno la mwisho wewe ndugu mtazamaji ambao unaitazama Al Layla TV kwa muda kama nao. Karibu kiongozi.
Asante sana. Ima neno la mwisho ninakulingania ndugu yangu unayefuatilia TV ya Al Layla TV. Jambo la msingi nataka tuweze kushirikiana, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chao. Ikiwa kama mtatuacha tubaki sisi wenyewe hatutofanyikiwa, lakini ikiwa mtashirikiana na sisi tutapata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Na siku zote katika msemo maarufu nasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ikiwa kama tutakuwa kitu kimoja tutashinda na tutafika mbali, lakini ikiwa kama mtatutenga tutapata udhaifu na mwisho wa siku tutafeli kabisa.
Naam, asante sana kiongozi, tumesikia maneno yako na wamesikia maneno yako. Ndugu mtazamaji, hii ni fursa kwako sasa. Tushirikiane kwa pamoja, tufanye kitu kikubwa kwa pamoja. Tunakuomba mtazamaji ambao unatazama TV kwa muda kama na huu, uende kwenye channel YouTube please, uende uandike Al Layla TV, subscribe na utumie wengine Waislamu. Nadhani tutafaidi mambo mengi zaidi. Pale tunazungumzia ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hakuna mambo tofauti na yayo. Sasa wewe Muislamu ukipata fursa kusikia hayo mambo, sio kama utakuwa unafaidi mambo mengi zaidi. Naam, natumaini kama utafanya hicho kitu na tutasaidiana, tutashirikiana kwa pamoja, tutafanya kitu kikubwa zaidi. Asante sana. Huu ndio mwisho wa mahojiano kwa siku ya leo kwenye Al Layla TV, ambapo umekuwa na mimi mtangazaji wako Abdoul Karim, ambapo nimekuwa nimeshirikiana na kiongozi makamu wa Al Layla TV ambaye ni Kabura Abedi. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia, tunashukuru sana kwa kuanza mwanzo hadi mwenga wa kipindi chetu cha leo, wenye mahojiano yetu ya leo. Acha tukwambie tena, tukutanane wiki nyingine kwenye mahojiano mengine inshallah, Mwenyezi Mungu akitusaidia. Asante sana.
Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.